Uliamua kumuua mama yangu wakati ni mtoto wako wewe.
Kelele hapa, unaongea na kasisi au unaongea na mtumishi?
Naongea na wewe kasisi.
Unaongea na kasisi. Kama kasisi hapa hakuna mchungaji. Nenda kamuulize mchungaji vizuri, nani aliyemuua mama, alafu njoo lete jibu hapa. Meshaanza kubuni vitu vingine nje ya mji wa kasisi. Hautaki kukaa hapa, umechoka na kuuliza kukaa hapa.
Na babu, nikuulize tu.
Sasa kwa nini unang'ang'ania kifo cha mamako? Unataka nikuchanganye na mwenzio Kibwana?
Hapana babu, sikuwa na maana hiyo.
Sitaki sasa kusikia habari za kijinga kama hizo. Sasa kuchefuana tu. Wewe ujiulize, wewe ungekuwepo mpaka leo hii, huwezi kujiuliza tu kwa nini mimi nipo mpaka leo. Si ungekuwa umeshakufa kama mamako.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako.
Tuliyoyakuta kwa mganga nashindwa hata kuelezea.
Kwa mganga?
Hivi dada, unaweza kuamini kuwa mume wako Baba Kibwana ndo anayekuloga wewe?
Wengi tunaishi nao.
Na ndo chanzo cha matatizo yako yote?
Wewe umejuaje haya?
Mimi pamoja na mama mkubwa tulienda kwa mganga, na baada ya kufika pale mganga amegundua kila kitu, chanzo cha ugonjwa wako mpaka kifo cha mke mwenzio Radhia.
Eh?
Na hata hivyo tumeambiwa na mganga uwe na tahadhari kubwa sana kuhusu huyu mwanamume wako, bila hivyo atakumaliza. Maana wewe mwenzangu kamdomo aka unayemuona mtu mbaya kwako unamuona mwema, atakufunga mdomo moja kwa moja huyo uliyomweka ndani. Mimi mama yako nisikilize, kama nilivyokuambia, yule sio mwanamume.
Sasa kuna jambo moja, unatakiwa uwe na siri katika jambo hili. Usije ukamwambia mume wako wala usije ukamwambia mtu yoyote. Yaani kimdomo funga kabisa. Usije ukalopoka, maana wewe nakujua kimdomo mdomo hivi. Usije ukaanza kulopoka lopoka huko ukaongeza matatizo mengine.
Sawa, sasa tutafanyaje ili muweze kunisaidia kwa huyu mganga anisaidie matatizo yangu?
Swala la mganga niachie mimi, hilo limekwisha kabisa. Ila ninachokiomba mwanangu, usiwe kironga umbea na kukanya. Mimi nachunga siri zako mwanangu. Ukienda unawatangazia watu barabarani, umekwisha. Hii ni siri yako wewe na sisi ndugu zako. Sasa mimi mamako mkubwa ndio nijua zaidi undani huu. Mwanangu, utakufa, nitalia na nani mimi mwanao? Mama, jamani, nashindwa hata kusema. Nakujua mama, wewe nakujua, huji kutulia.
Bado nasisitizia, maana wewe ni dada yangu mimi, nakufahamu A to Z. Usije ukalopoka dada, narudia tena, usije ukalopoka. Sisi tunatafuta utatuzi hapa, wewe ukalopoka huko, maana yake utakuwa unaendelea kuongeza matatizo mengine.
Sitamwambia mtu yeyote, hata huyu baba Kibwana mwenyewe sitamwambia. Nitatunza hiyo siri, mdogo wangu.
Na kitu kingine, kwenye swala la kukuhudumia Baba Kibwana, tutakuwa makini mimi pamoja na mama mkubwa.
Yaani kabla yeye hajafanya chochote, sisi tutakuwa tunawahi, tunakuja kufanya mahitaji yako yote. Sijui kufua nguo, sijui kupika, sijui kufanya chochote kile ambacho kinatakiwa wewe ufanyiwe. Tutakuwa tunawahi, hususan mimi mdogo wako. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Huyu shemeji yako baba Kibwana ndio ananifanyia haya. Navumilia mangapi mimi mama Kibwana? Linakoroma usiku, mimi nimo tu. Yaani halistuki, hata ulitikisha hivi halistuki. Mimi yote navumilia. Jamani, nakaa na njaa mimi. Naumwa mimi, hata kunihudumia halinihudumii hili dume. Jamani, dume hili ama kweli mama mkubwa kasema, kweli zimu likurujualo halikuli likakwisha. Baba Kibwana huyu navumilia mimi mangapi?
Wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wabaya wetu.
Naomba ushauri wako, kwa sababu nimekaa na babu yangu nikamweleza ukweli wote juu ya kifo cha mama yangu, lakini kila nitakapomwambia ananijibu shiti, ananijibu kunya. Sijui nifanye nini.
Mimi najua fika kuwa mzee Kama na babu yako ni sawasawa na chui na paka, lakini kuhusu hilo wewe hata usijali. Tutatoka mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, hadi kwa mzee Kama.
Mzee Kama?
Ndiyo mzee Kama.
Mzee Kama anaweza akanisaidia mimi, hali ya kuwa yeye na babu yangu hawaongei, hawana mazungumzo yoyote hapa kijijini, ni kama paka na panya.
Mimi najua fika kuwa mzee Kama na babu yako ni chui na paka, hawaelewani hata siku moja. Lakini mimi rafiki yako, mguu wako mguu wangu, tutaenda hadi kwa mzee Kama.
Sawa Teddy, nitashukuru sana endapo utakaponisaidia. Na mimi rafiki yangu sina cha kukulipa, ila Mungu mwenyewe ndo atakulipa.
Kuhusu yule rafiki yangu, wewe hata usijali, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, tatizo lako ni tatizo langu, tatizo langu pia ni tatizo lako.
Kweli kabisa Teddy, na huu ndo urafiki wa kweli.
Msukule wanaofanya misukule, msukule wanaofanya misukule, msukule wanaofanya misukule, msukule wanaofanya misukule.
Emi mwanangu, mume aliyekuoa na kuroga, sembuse watu wengine, inakuwaje hapa duniani jamani?
Mama, kiukweli mimi hadi nahofia kuolewa. Maana leo mkuta dada yangu makubwa. Yaani mimi sitaki kabisa kusikia kuolewa.
Hiyo ndio dunia mwanangu, haitakiwi kuogopa.
Kiukweli mimi dunia imenichosha. Maana imejaa dhambi na usaliti. Yaani yule umzaniaye ndiye, kumbe siye. Na yule umzaniaye siye, kumbe ndiye. Sijui hata tunaenda wapi katika haya maisha.
Hivi unavyofikiri tutakwenda wapi? Tutabanana hapa hapa mpaka tujue mwisho wake wapi.
Tutafika tu, lakini Mungu yupo.
Hivyo hivyo mwanangu.
Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wabaya wetu. Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wachawi wetu.
Wangu. Nimekuletea uji. Sawa. Makibwana, unanimwagia mimi uji?
Kwa hiyo ulitaka ninywe huo uji ili nife?
Mimi tena nikuue Makibwana? Kwa ndo unanifanyia yote haya, si ndio?
Wataka kuitoa roho yangu. Labda nikwambie hivi, kwa taarifa yako, uniwezi mimi.
Kweli hapa nimeamini kwamba shukrani ya punda kumbe ni mateke.
Hayo mateke yatakurudia mwenyewe na uchawi wako.
Sawa, asante sana, mimi nashukuru. Sikutegemea ila.
Nenda huko. Memacho utafikiri mjusi kabanu na mlango. Pishe mimi. Uchawi tu.
Samahani sana baba yangu, naomba msaidie huyu binti. Mimi najua wewe na mzee Kasisi mna uadui mkubwa sana hapa kijijini baba yangu. Huyu binti anayotokea hapa kijijini, yeye pia anamuumiza sana, anajisikia vibaya sana huyu binti. Naomba msaidie.
Mimi nashukuru sana Teddy kwa kuja na Semeni. Mimi Semeni sina ubaya wake. Ubaya kwa babu yake. Babu yake hanipendi mimi wala haipendi familia yangu. Wala hawapendi hata wanakijiji. Na isitoshe huyu Semeni unavyomuona huyu, kamkumbatia sana babu yake, anajua ni mtu mzuri kwake. Lakini mzee Kasisi sio mtu mzuri kwako. Na kama ungemjua ungemchukia sana yule babu yako wewe. Kwa sababu umekuja kwangu na umeletwa na Teddy, nikwambie kitu kimoja tu, kwamba babu yako ndiye aliyemuua mama yako mzazi. Na isitoshe ndiye aliyemtoa kikoa baba yako. Alafu ujauzito wako unalaumu watu hapa kijijini kwamba ndio waliokufanyia ubaya, lakini hakuna. Katoa ujauzito wako ili apande cheo awe mtu mkubwa. Sasa nikwambie Kalundule, muonyeshe Semeni kila kitu. Kama ni ukweli ataniambia ni ukweli, na kama ni uongo ataniambia wewe mzee muongo. Shika.
Chupa inapasuka na tulapona napata nguvu. Sawa jamani, uchawi la jamani.
Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako.
Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako.
Sasa nikwambie Semeni, wala usio na wasiwasi. Mimi nitakufanyia dua, lakini sio leo wala kesho. Nitapanga tarehe, muda na wakati ili nije nikufanyie dua uondokane na matatizo hayo uliokuwa nayo.
Sintoka nikamwamini tena babu yangu. Namchukia, namchukia.
Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili.
Kipini aliyokuambia uende kwa mzee Kasisi kudai kwamba unataka ununue misukule, kumbe amekutuma mzee kama Nina.
Nisikilize wewe mtoto nikwambie. Siku zote mtoto wa simba atabaki kuwa simba na mtoto wa nyoka atabaki kuwa nyoka. Kamwe hawezi kufundishwa kung'ata. Kama wewe Mwajuma wa Bimshamu na Kasisi Gumlasenga, basi mimi Kipini kama Ramadhani kama. Kama wewe unakojoa ukiwa umechuchumaa, basi na mimi nakojoa nikiwa nimechuchumaa. Huwezi kunifanya lolote. We bado mtoto mdogo sana kwangu. Alafu leo umeingia choo cha kiume, utakojoa wima. Huwezi kunisumbua wewe.
Ai, unaleta dharau eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Eti mimi Mwajuma wa Bimshamu, Mwajuma wa Kasisi, we bado mtoto mdogo sana kwangu. Huwezi kucheza na akili yangu. Kamwe huwezi kunisumbua wewe. Usicheze na watu wazima. Mimi ni mtu mzima. Usinitishie nyau.
Mbona hai hai?
Hivi nikuulize swali wewe shemeji. Hivi nyie vichwa vyenu wewe na dadako vichwa vyenu vizima kweli? Dadako ndo kwenda kunifanyia hivi kweli? Animwagia uji.
Sasa uje kakumwagia dadangu. Mimi unakuja kuniambia nifanyaje?
Msukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule.
Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wabaya wetu. Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wachawi wetu. Mungu tunusuru nao, tunusuru nao, tunusuru nao dhidi ya wachawi yao.